Na Waziri Kiunjuri kama ameshindwa kazi yake, kwa sababu hata president alimsomea, yeye aresign aende nyumbani, kwa sababu hata miaka 5 yenye Kiunjuri amekuwa waziri, Mumias Sugar Company hajawahi tembelea aone shida yake kama serikali atatue shida ya Mumias Sugar Company. Na Mumias Sugar Company inauawa na matapeli wale wa kuleta sukari kutoka Brazil. Sukari ya nje nimeua hii mashine. Kwa sababu ule mfanyabiashara wa sukari anaona hakuna haja ya kuchukua sukari ya Mumias kwa sababu bei iko juu. Wacha nilete ya Brazil nitauza haraka. Unamsaidia namna gani na hiyo pesa unalipa mkulima wapi? Brazil. So hata sukari pia hatutaki sukari iletwe Kenya. Kama sukari inaletwa Kenya, tunataka kila factory, kama ni Mumias Sugar Factory, wakulima wakae waseme nataka factory sukari kiwango fulani fulani, na hiyo profit itoka pale iende kwa mkulima, kwa sababu kiwanda iko area yake. Jambo lingine tena kwa Mumias Sugar, ile shamba ya Mumias Sugar, nasikia kuna muhindi anataka kukodisha. Hiyo shamba ni ya Wawanga na ni ya Wawanga. Huyo muhindi asijaribu kutumia bodi ya Mumias kuwapatia pesa wampatie ile shamba ya Mumias Sugar. Mimi na support President Uhuru Kenyatta 100%. Kule juu Kitale, kule juu Trans Nzoia, kule juu mimi napakana na Deputy President Ruto. Kutoka kwa nyumba yangu kwenda kwa Ruto dakika 7. Lakini mimi niko NASA, yeye yuko Jubilee. Lakini mimi nafanya kazi na President wa Republic of Kenya. Kwa sababu yeye ndiye amechaguliwa. Mimi nikianza kutusi president kweli nitakuwa mtu ya maana kweli? Si mimi hata nitaanza kutusiwa na MCA. Lazima uheshimu mwenzako ndio uheshimi. Lakini mimi nimeambia rais tukubaliane. Tuna mahindi ya kutosha Kenya hii. Hii mahindi ya kutoa Tanzania hapa, Waziri Kiunjuri anadanganya rais kwa cabinet. Hiyo maneno hatutakubali. Store pale Tarobo zimejaa na mahindi. Store Kipkaren imejaa na mahindi. Store kule Soi imejaa na mahindi. Hiyo mahindi ijauzwa. Saa hizi tunaenda msimu wa harvest mahindi ingine. Hii uongo ya macartels kuumiza mwananchi sisi hatutaki. I have no single incident where I have associated myself with Ruto on matters of assassination, on matters of the tape. Let him deal with the DCI. Wasinihusishe kwa hiyo maneno yao hiyo. Sijaongea na sitaiongea kwa hiyo maneno kwa sababu DCI afanye uchunguzi wake. Naambie Wakenya ukweli. Sasa nyinyi watu wa magazeti msiniingize kwa hiyo maneno yenu, vitina yenu hiyo. Sasa mimi nitaenda kucomment kwa maneno yenye sijui. Mimi nilikuwa kwa hiyo mkutano ya mawaziri. Mimi nilikuwa vile Ruto alienda DCI. Na mbona unasema oh, Savula anasema hii tape itolewe. Itolewe wapi? Mimi ni investigator. Mimi ni polisi na investigate. Sasa mimi naingilia wapi? Mwache kuandika habari ya uongo. Ruto adili na kesi yake na DCI. Alafu DCI ndio ipatie Wakenya ukweli. Kama ni uongo apelekwe kotini kusema uongo. Kama si uongo wale wanahusika wapelekwe kotini. Haki itende.